Majira saa 11 na dakika 51 nilipokea taarifa au video kutoka kwa mmoja wa watu wangu wa karibu, lakini yeye ni daktari. Alikuwa anafanya uhakiki au research kwa lugha nyingine. Lugha nzuri ni uhakiki. Je, kuna uwezekano wa mtu kutoka positive kwenda negative? Lakini kipindi hichi au video hiyo nitaizungumzia kwa kina na kuonesha hiyo video kama Mungu atatuafikisha siku ya Ijumaa mosi. Kuna sehemu nitakuwa nimealikwa, nitazungumza na watu huko nilipoalikwa kama Mungu atanifikisha. Lakini nikitoka huko nitakwenda kuzungumzia hilo. Leo kwa nini nimezungumza leo wakati nimeahidi kuzungumza siku ya Jumamosi? Ninajaribu kukuonesha kuwa kitu chochote kinachofanywa na mwanadamu kinaweza kikawa na mapungufu, hasa kwa watu aina mbili. Mtu mwenye kuamini yeye ni mjuzi zaidi kuliko watu wengine au yuko makini kuliko watu wengine, anaweza akawa anafanya vitu tofauti tofauti sana. Lakini nikaona nukta ya pili iwe nioneshe namna gani mwanaume anavyotakiwa kuwa. Na ni sifa si ya mwanaume tu, ya mtu mwenye matumizi sahihi ya akili. Si vizuri leo ukasema hivi katika msimamo wako, kesho ukabadilisha. Labda mtu mmoja tu anakuambia yale yalikuwa ni maneno. Hapana, inaonesha taswira nzima ya maisha yako yalivyokuwa hayana uhakika. T.R. Msigwa kazi hii ameianza muda mrefu sana, na kazi yoyote ambayo haina changamoto ni bora kuiacha. Kazi nzuri ni ile yenye changamoto. Changamoto inakusaidia kujijenga na kuweza kujua watu unaoishi nao wakoje na ni namna gani uishi nao. Kwa nini nimesema nitaitafasiri kwa kina? Kutakuwa namna ya video hiyo inatambaa au inatembea, na mimi huku nikitoa mafunzo mazuri kutokana na video hiyo ambayo nimetumiwa leo majira ya saa 11 na dakika 51. Ninachotaka kusema ni nini? Ukisema dawa iliyokuwa ndani ya kipimo imetengenezwa kutokana na antigen au antibody iliyokuwa ndani ya mwili wa mwanadamu. Zile antibodies zilizokuwa ndani ya mwili zinakuja kugusana na damu ile, ndio inaandika mstari pale positive. Hatukatai, ni mtazamo wako, ni muono wako. Kawaida ya dunia, kila mtu Mungu kampa upeo wake, mtazamo wake. Bado sijaeleza kwa nini nazungumza leo wakati nitaitafasiri hiyo kesho. Najaribu kukuweka sawa, ndo madhumuni ya kuzungumza leo, ili ufuatilie. Mungu akipenda, siku ya Jumamosi T.R. Msigwa atakuwa kaisha pandisha YouTube video hiyo, lakini ataifafanua kwa kina siku ya Jumamosi, na Mungu akipenda Jumamosi hiyo itakuwa YouTube tayari kwa niaba ya watu kuona uhalisia wa tukio husika. Uhalisia wa tukio husika. Sasa tafiti ya Msigwa ni nukta ndogo tu na nitaendelea kuikariri. Kipimo kinaonesha mistari miwili. Tafsiri yake nimeizungumza sana kwenye klipu zangu nyingi sana, kwenye mazungumzo yangu mengi sana. Ukienda YouTube, Facebook na kadhalika utayakuta. Ni kuendelea kukuelimisha, kukujulisha kuwa nguvu ya dawa ya 4A9.
Katika watu wana matatizo ya namna hii inafanyaje kazi, lakini kuendelea kukuelekeza namna gani tuliweza kuona unapoimarisha mfumo wa kinga, maana yake unaimarisha ulinzi madhubuti katika mwili wa mwanadamu, lakini bado utokuwa umeweza kusafisha damu. Kuimarisha kinga kuna kusaidia kupambana na vitu vyote vilivyokuwa ndani ya mwili au vilivyovamia katika mwili kwa lugha nyingine. Lakini bado kuna kitu ambacho kinaendelea kupungua kasi kwa kutokana na kinga kujihami na kufanya mashambulizi, lakini kuisaidia 4A9 ili iweze kuambatana ipasavyo na 4A5 ni lazima ili tulazimika kutengeneza dawa ambayo au kirutubisho kwa lugha fasaha, kirutubisho ambacho kazi yake kubwa ni kwenda kuisafisha damu. Sasa kama ni kuisafisha damu, kama kuondoa virus au kuondoa chochote, hiyo ni tafasiri ya yoyote anaweza kusema. Njia ambayo mimi nimepita ni tofauti na njia aliyopita mwanasayansi kutoka eneo lingine yoyote. Ndio maana ugonjwa huu Afrika una zaidi ya miaka 30 na kitu. Kuna mtu katumia dawa hadi sasa na miaka 16, kuna mtu katumia dawa hadi sasa na miaka 20, kuna mtu katumia dawa hadi sasa na miaka 10, mwingine 5, mwingine 2, mwingine miezi 2. Sasa kama una umri wa miaka 24, tatizo au Mungu katuficha kujua tunaishi miaka mingapi katika mgongo wa ardhi, na kama tunaishi miaka 100 au miaka 90 au miaka 70 au 50 au 40, tafsiri yake tokea ugundulike kuwa una mistari miwili, utaendelea kutumia dawa takriban kwenye kipindi cha maisha yako yote. Na kinachofanya hivi ni nini? Kinachofanya hivi ni itikadi au elimu au taarifa iliyojengeka kwenye misingi ya maisha ya wanadamu. Kwa mfano, ukiambiwa leo wewe ni positive, tafsiri yake kipimo kile kilivyotengenezwa hakina uwezo wa kuonesha huyu mtu atakuwa negative. Kisha kunasa wewe na mistari miwili, kitaendelea kuonekana hivyo katika maisha yako yote. Ndio maana wakatafuta vichaka viwili vya kujificha. Kichaka cha kwanza ni kusema mwili unatoa antibody. Zile antibody zinabaki kama taarifa. Antibody hizi ni za ugonjwa fulani, zinabaki kuwa hivyo. Hiyo ya kwanza. Wakatafuta lugha nyingine, mwili una kawaida wa kuweka kumbukumbu. Kwa mfano, mimi nilijikata hapa zamani sana na wembe, wakati huo sina uwezo wa kwenda saluni. Nikachukua wembe nikajikata. Kwa hiyo alama hii inanipa taarifa kuwa mimi niliwahi kujikata, lakini sio mgonjwa. Kwa hiyo wana vigezo kama hivyo na kutumia mamlaka na propaganda kuwa ukiwa positive huwezi kuwa negative. Na kwa sababu mtu kashika kwenye mpini, inalazimika watu wengi wakubaliane naye au waache kukubaliana naye kwa sababu hawana jinsi. Lakini T.R.Msigwa ilikuwa ni tofauti sana. Tafiti ya T.R.Msigwa na nguvu ya 4A9 na 4A5 kwenye kubadilisha mtazamo wa Tanzania, mtazamo wa Kenya, mtazamo wa Uganda na kadhalika, kwa sababu T.R.Msigwa ana marafiki Uganda, T.R.Msigwa ana marafiki Bujumbura, Burundi, T.R.Msigwa ana marafiki Rwanda, kwa mzee Kagame, T.R.Msigwa ana marafiki Malawi, ana marafiki kwenye kila kona, takriban nchi 18. T.R.Msigwa ana marafiki ambao wao wamemtafuta, kujuana kwangu na wao kunitafuta kutokana na yale ninayowathibitisha kwenye mitandao ya kijamii, hasa YouTube na kadhalika. Dhamira ni nini? Dhamira ni kuthibitisha nilichofanya kuliko kusema nilichofanya. Kwa dhamira kuzungumza leo ni kuendelea kuwaelimisha Watanzania kuwa inawezekana.
Aidha wachague mambo mawili. La kwanza, wakiri vipimo vyao sio sahihi. La pili, waseme T.R.Msigwa ametegua kitendawili hichi. Na kazi hii si kazi ndogo, ni kazi kubwa sana. Watu walioimbishwa takriban miaka 30 kuwa ukiwa positive huwezi kuwa negative, ni ngumu zaidi leo kuwaambia unaweza ukawa negative, kwa maana mstari mmoja utapotea. Sasa tafiti ya Msigwa inaonyesha ukitumia 4A9 kwa ufanisi, saa 12 utakunywa maji lita 1 takriban kwa muda wa dakika 30. Saa 2 kamili unachukua uji uliotokana na takriban vitu vinne. Unga wa kutengeneza vitu hivyo, wa kutengeneza uji huo ni vitu vinne. Unapikwa uji vizuri, unawiva, unaweka kwenye kikombe. Unachukua mfuniko ambao unamimina dawa ile ya 4A9, unaweka kwenye uji. Unakoroga dawa ile, unakunywa. Tumefanya hivyo kwa sababu kwanza, unapokunywa maji inakwenda kupunguza sumu katika mwili, lakini inaongeza damu. Hiyo ni hatua ya kwanza ambayo imetokana na 4A9. Msaada huo mwili unapata. Msaada wa pili, unatumia dawa iko kwenye mfumo wa chakula ambayo itakwenda kwenye system moja moja ya chakula, kwenye system moja kwa moja ya chakula, inakwenda kufanya mwili kwanza uweze, kwa sababu utakuwa ni uji wa moto, unakwenda kufanya mwili uchangamke, lakini sio kuchangamka tu, na kuimarisha mfumo wa kinga. Ndani ya masaa 12 mwili utaanza kupokea kitu kipya. Umeshapokea, unaendelea kupokea kitu kipya katika mwili. Tafsiri yake, yale madini ya chuma yanazidi kuwa na uwezo wa kuzaliana kwa wingi na kinga zinazidi kuzaliana kwa wingi. Tafsiri yake nini? Unakwenda kuiunga mkono ile protini inayofanya mwili ukue. Maana mwili wa mwanadamu na mmea ni vitu viwili vinafanana. Mmea unahitaji hewa, unahitaji uangalizi kwa maana ya vitu muhimu. Unapolima ndizi katika mazingira sio rafiki, lazima uweke mbolea, lazima uweke maji. Kuna vitu muhimu vinahitajika ili mwili uwe imara zaidi, ili mmea ule uwe imara zaidi, na kadhalika vile vile katika mwanadamu. Mwanadamu anatakiwa kula chakula bora chenye kuweza kuingiza vitu muhimu, asile chakula ambacho kitakuwa hakileti tija katika mwili wa mwanadamu. Ndio maana ukimtizama mwanadamu mwenye kula kwa taaluma ya chakula na kwenye kula chakula chenye kuleta kirutubisho mzuri mwilini, mwili wake utakuwa tofauti na mwanadamu mwenye kula chakula ambacho hakileti virutubisho vya maana katika mwili wake. Kwa vitakuwa tofauti sana. Mwanadamu huyu anayekula kwa kujua anakula kitu gani, kinajenga nini na kinaingiza nini katika mwili wa mwanadamu ni tofauti kabisa na mwanadamu asiyojua anachokula na anachokula hakina faida katika mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo kinga zinapoimarika na zinakuwa zimeweza kutatua changamoto. Mfano rahisi, leo nilikuwa nafuatilia habari kwenye mitandao, nikaona bwana mkubwa wa Urusi namna gani ameanza kuishambulia taifa lingine. Sasa taifa lile kama lina kinga madhubuti, tafsiri yake litaweza kudhibiti mashambulio yale na hatimaye wakawa salama. Na mwili ndio hivyo hivyo ulivyo. Mwili kama kinga zake ziko madhubuti na zinazidi kuimarishwa kwa kula chakula bora, tafsiri yake mwili ule utakuwa imara zaidi na kila kitu kitakuwa kizuri. Lakini tukaona bado, ndio maana tukawaza ni kitu gani tuongeze ili tuweze kufikia kwenye kuondoa lile wingu lililokuwa ndani ya damu. Wenzetu wanalitafsiri kama virus kwenye mwili wa mwanadamu, ili damu irudi kwenye uasilia wake na isiwe na taarifa yoyote iliyokopi kutoka hatua moja kwenda hatua, kutoka katika hatua moja, na ibaki kwenye usalama wake. Tunafanya hivyo, tunapata ushahidi kutoka wapi? Tunapata ushahidi kutoka kwenye hivi vipimo ambavyo vinaonesha kuwa mtu huyu ni positive na mtu huyu kuwa negative. Tafsiri yake nini?
Tafsiri yake ile damu yake haitonasa pale, na kitendo cha kwanza cha kuonesha damu hiyo imekuwa safi, damu ile itapita mpaka kule, itakuwa nyepesi na itapita kwa haraka, itakwenda kuchora mstari wa kule mwisho ambao unaotambulika kuwa ni control, na hatimaye huu mstari utaanza kujikusanya. Mara kuanza kujikusanya, tafsiri yake ile dawa inaanza kutafuta kwenye damu ili iweze kuonesha ishara. Sasa inapokuwa wiki, tafsiri yake virusi au chochote kilichokuwa ndani ya damu kipo kwenye kiwango kidogo ambacho hakiwezi kuleta madhara ya kutisha. Hapo tunasema tumefanikiwa kwa sababu tumeondoa mtu aliyokuwa kwenye strong, kumweka medium na kumrudisha kwenye hatua ndogo. Tunaporudisha kwenye hatua ndogo, kama anaendelea kufuata utaratibu na kuheshimu miko ile ambayo amepangiwa na mtoa dawa, anaweza akapata jawabu stahiki, na jawabu stahiki ni damu kutonasa ile taarifa au kutokuwa na mawasiliano na kilichokuwa ndani ya damu, na hatimaye utaandika mstari mmoja na huyo atarudi kwenye maisha kama yale ambayo aliyokuwa anaishi. Na naomba nisisitize, huu ni utafiti wangu, si utafiti nimekopi kwenye Google au nimekopi kutoka kwa profesa fulani. Hapana. Watu wote bado wanaamini kwa mitazamo ya kimagharibi kuwa mwili una kawaida wa kuweka antibody, kwa maana kuweka memory, ile taarifa itakuwepo. Wametoa mfano hata mtu akiwa na ujauzito, akitoa ujauzito, baada ya muda fulani mwili bado utasoma huyu mtu ni mjamzito, mtu aliugua TB, TB ikipata nafuu, kwa maana ikiondoka, huyu bado mtu ataondoleka alikuwa na TB. Kwa kuna vitu kama hivyo ambavyo wao wanavitengeneza kwa mazingira tu ya kuzidi kumwambia mtu ukiwa positive huwezi kuwa negative. Kwa T.R.Msigwa haiko hivyo. T.R.Msigwa anazidi kuonesha ni namna gani mafanikio yanapatikana kwa kutumia silaha mbili muhimu. Nimeziita silaha mbili kwa sababu kwanza ni salama kwa mujibu wa mamlaka zetu. 4A9 ni salama, hichi ni kirutubisho nacho kimepimwa ni salama. Kwa hiyo Mtanzania, Mkenya, Mganda na watu wengine wanaotumia duniani wanatumia kitu salama, lakini sio salama tu. Faida inayotokana na salama ni kupata tija wanayoikusudia. Kwa mfano tunapata watu 20. Ndani ya muda mfupi mtu anapata mafanikio makubwa. Ndani ya wiki 3, leo nilikuwa naongea na binti ambaye ameishi tokea atambulike ana miaka 16 akitumia dawa fulani kwa kipindi hicho chote kirefu, lakini alishindwa kuinuka, yani miguu inamuuma, hawezi kutembea vizuri, yuko taabani. Maana yake alivyoanza kutumia dawa ya 4A9 na nikamtengenezea kirutubisho, anapanda ngazi bila matatizo, kuchoka kumeondoka, mambo yote yale ambayo kwake ilikuwa ni ziki, na huku akitumia dawa ambazo tunaaminishwa ni za kisayansi, anaendelea kuwa vizuri na yuko vizuri, na hii ndo hali halisi ya dawa ya 4A9. Lakini vitu vingi vitaondoka katika mwili, kuwa kwa moto miguu kutaondoka, uchovu utaondoka, kuwashwa mikono, nyayo na mikono utaondoka, kuhisi kama unachanganyikiwa hivi au kuwashwawashwa kwenye mwili kunaondoka. Hii ni tija na ni faraja kwa watu ambaye wanaitumia 4A9. Wajibu wetu ni kuendelea kuelimisha, ndio maana tunatumia muda mwingi. Sio kama na sisi hatuhitaji pesa, tunahitaji pesa sana. Tungeanza kila redio, kila kona tukazunguruka, kwa sababu ya kusema tunayo, lakini tunakwenda tunatengeneza ushahidi. Namkumbuka mzee wangu Mufti Simba aliwahi kuniambia, mwendo wako wa taratibu na changamoto unaozipata ukija kukaa juu ni ngumu kushuka, kwa sababu kila kona uliipitia na dhiki uliiona, na hatimaye utakuwa madhubuti na umakini zaidi, kwa sababu changamoto nyingi utakuwa ulikutana nazo. Tumekutana na changamoto ambayo sasa haitupi nafasi hata kidogo, hatuipi nafasi hata kidogo, itutafune tena. Mtu anakwenda kununua kipimo, boksi la kipimo kwenye pharmacy, boksi la kipimo kwenye pharmacy, ananunua boksi lile, lakini cha kushangaza anakaa nalo, na yeye ni msomi, anakaa nalo miaka mingi, miezi miwili mitatu, hata umri mzima, yani kipindi kirefu, kwa maana kusema miaka mingi ni kipindi kirefu, hajui kuwa kipimo kile kiliokuwa ndani ya boksi kina expiry date yake, Kipimo kile, yani boksi lake lina expire date yake, maji yake yana expire date yake. Ni expire date ziko tofauti tofauti. Swali la kujiuliza, kampuni moja imetengeneza kipimo, kampuni moja imetengeneza maji, kampuni moja imetengeneza boksi. Kama hivyo ndivyo, basi kuna uwezekano mkubwa wa kutumia hata maji ya kawaida ili kusaidia tu yale maji, ile damu iweze kusukumwa pale ili iweze kupita. Kama hivyo ndivyo, haina haja ya kutengeneza expire date nyingine, expire date nyingine, expire date nyingine. Lakini kwa hali ya kawaida tu, unapokwenda kununua kitu expire date yake imefanana, lazima uamini hii iko sawa sawa kuliko hii. Maana yake hii ingekuwa sawa vile vile ingekuwa kila kitu chake kipo katika mpangilio mzuri. Kwa hiyo ni changamoto. Kwa hiyo Watanzania wengi walikuwa hilo hawalifahamu, na mimi namshukuru sana yule dada kwa kuweza kutujulisha hilo, kwa kunifanya niendelee kulitafiti hilo na kugundua hilo. Tumegundua hilo, sasa tunakwenda vizuri. Asilimia 98 watu wote ambao wanatumia vipimo ambavyo vina expire date inayofanana, majibu yao yanafurahisha sana na yanatia moyo sana. Kwa hiyo ni vyema tukawa makini na tukajua tunachosema na tukasema tunachojua, lakini nzuri zaidi tukathibitisha tunachofanya. Kwa hiyo ni mazungumzo mafupi ambayo nimeyachanganya nukta tofauti tofauti, lakini dhamira ni kuandaa wewe ambaye unanifuatilia kwenye YouTube na kwenye mitandao ya kijamii. Mungu akitujalia, Jumamosi nitazungumza huku klipu hizo mbili zikitembea kwenye dakika 30 nitazozizungumza na kuchambua na kuonesha tumefanikiwa kwa kiwango gani. Na hoja huvunjwa kwa hoja na tafiti huvunjwa kwa tafiti. Yoyote anayotaka kutuchallenge kwa hoja au kwa tafiti, milango iko wazi, isipokuwa siku ya Ijumaa. Ijumaa mimi sifanyi kazi aina yoyote ile. Kwa hiyo ni vizuri hilo nalo likafahamika vizuri. Kwa hiyo tuendelee kufuatilia, lakini vile vile T.R. Msigwa kila anapopata nafasi ataendelea kuzungumza kutokana na kile anachokifanya, lakini muda si mrefu, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na tunamuomba Mwenyezi Mungu ajalie muda huo usiwe mrefu sana, tuweze kukamilisha raundi yetu ya 5 ya kukusanya maoni, lakini tuweze kukamilisha idadi tunayoitaka inayosoma negative. Then sasa tuende kwenye utaratibu wa kuanza kujenga ndoto ambayo tunaitarajia kuwa na hospitali ambayo inatoa tiba aina 4 muhimu: HIV namba 1, sukari namba 2, moyo kwa maana pressure namba 3, kansa namba 4 na mengine madogo madogo, lakini haya ndio yatakuwa yanabeba taswira ya hospitali hiyo ambayo tunataka kuianzisha kwa uwezo wa Mungu. Tutaanza kidogo kidogo, hatimaye Mungu atatufikisha kwenye ndoto tunayoitaka, na kitachotusaidia zaidi ni ufanisi wa ile dawa yenyewe. Hii ndio inatusaidia zaidi kufikia katika malengo tunayokusudia. Lakini historia inasema si busara kusema yote unayojua. Watu wanaweza wakakufanyia uadui ili usifikie katika lengo unalokusudia. Lakini mimi binafsi kama T.R. Msigwa namuamini sana Mwenyezi Mungu na ninamuomba sana Mwenyezi Mungu. Ni lazima tuseme ili watu wajue, lakini lazima tuendelee kumuomba Mungu ili atuhifadhi na atulinde kutokana na dunia jinsi ilivyo na marafiki jinsi walivyo na watu wa karibu jinsi walivyo, wanavyoweza kutusakama na kutufikisha sehemu ambapo tukashindwa kutekeleza ndoto yetu. Kwa hiyo tunaanza kazi ya kuanza kutrain, lakini vile vile tunaanza kazi ya kuendelea kuonesha nguvu ya dawa yetu ili kujenga uwezo wa kutimiza ndoto tunayokusudia. Niishie hapa. Ningesema neno lingine la mwisho. Hospitali kuna maprofesa wengi, kuna madaktari bingwa, lakini watu wanakufa. Lakini sina maana hiyo, nitaitafsiri zaidi kwenye kipindi ambacho nikionyesha wapi tumefanikiwa, wapi tulikutana na changamoto na matarajio yetu ni nini. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaweza tukafikia pale tunapotaka. Mungu ibariki Afrika. T.R. Msigwa.